Zinapocheza timu za Simba na Yanga, timu za nje, hata kama unabii ninao kwamba Simba anafungwa, Yanga anafungwa, lazima nikae kimya kwa ajili ya heshima nini ya nchi yangu, au sio? Amen. Lakini napocheza Simba na Yanga, basi mimi ndo baba wa ukweli wa kila kitu. Amen. Leo tarehe 15 ya mwezi wa 4 2023, si ndio blaza?
Ndio, ndio.
Yes. Nimesema jambo moja la msingi blaza, nimemwomba keki hapa. Kasema keki paa kesho, lakini mwisho wa siku sasa nina jambo moja kwamba nimeomba shilingi 1000 kwa blaza, lakini amenipa shilingi ngapi? Shilingi 2000. 2000 hii ndiyo idadi ya magoli ambayo yatapatikana kesho kwa timu yake. Wewe ni timu gani?
Ni Simba.
Kwa Simba kesho watafanya sherehe na Yanga wataomboleza, watalia kale kamlio ketu kale. Kwa hiyo blaza, hili jambo nenda nalo, usiumie moyoni blaza, maana unaumia si yeye ni Yanga. Kwa hiyo ninatangaza msiba leo tarehe 15 ya mwezi wa 4 2023 kwamba kesho Yanga watakuwa na msiba, watalia, wataomboleza, Simba itakuwa kidedea. Simba ndiyo mshindi wa kesho. Kwa washauri Yanga kesho wasiende uwanjani. Ni washauri Yanga kesho wasiende uwanjani. Tarehe 16 ni siku ya Jumapili, ni tarehe inayogawanyika. Kwa ni washauri tu wasiende uwanjani, wasije wakaibika, sababu kesho ni aibu, kesho ni mauti. Alafu baada ya mechi kuna watu, misiba ya watu wawili halisi, mashabiki wafia mpira. Tasia pia kwa habari ya msiba, mashabiki wamekufa kabisa kabisa, binadamu halali kabisa. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Lakini ndio hivyo, wafia nini? Kuna wafia dini na wafia mpira. Kwa hiyo nimetangaza msiba huo kwa ajili ya kesho tarehe 16 ya mwezi wa 4 2020 na ngapi na 23. Parapanda Italia, parapanda ya. Nimemaliza. Naitwa mchungaji.